Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali madai ya naibu rais Dr. William Ruto kwamba mpango wa maridhiano wa BBI umelemaza ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee. Raila anasema kinyume cha madai hayo ya naibu rais, mpango wa maridhiano ulikikomboa chama cha Jubilee kutoka kwa usaliti wa kisiasa wa naibu rais na wandani wake wa kisiasa.
Beatrice Kwamboka.
Raila Odinga ametetea mpango wa maridhiano wa BBI dhidi ya madai kwamba umerudisha nyuma ufanisi ulioafikiwa na serikali ya Jubilee.
Nilikuta kama Uhuru alikuwa ameshikwa namna hii koo. Sasa naweza kupumua na kuangalia mambo maendeleo. Utaona pande nyingine barabara zinajengwa, ili manyumba zingine zinajengwa, pande nyingine utaona kama stadium zinajengwa, sio? Lakini haikuwezekana wakati lingine.
Naibu Rais William Ruto amesisitiza kwamba ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee ilivurugwa na mchakato wa BBI.
Hatujafanya mpango ya Big Four ya kuzalisha nafasi ya kazi kwa vijana, ya kuwashughulikia wakulima wapate soko na cooperative zao zisimame. Hatujafanya ile universal health coverage.
Sisi tulipoketi chini na Uhuru, nchi ilikuwa inachomeka. Nairobi hii maandamano kila siku, watu wanapigana, watu wanauana. Tukakubaliana ya kwamba wewe ukisimama pale na nimesimama pande hii, tushikane mkono, tunaweza kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Hii ni maana ya handshake.
The wisdom of Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga was to bring unity and peace in this country. Na kuna wengi ambao hawaelewi hiyo.
Raila alisema hayo leo akiwapokea wanasiasa waliovigura vyama vyao.
Nikajiuliza, am I doing the right thing? Kuenda huko na nimekuwa upande mwingine kwa hizo miaka zote, nikasema no, bado sikumaliza kile ambacho nilikuwa nafaa nifanye katika maisha yangu ya siasa, na ile ni kumpeleka baba State House in 2022.
Lakini kwa saizi ningependa kusema leo hii ya kwamba tumechoka kuendesha wheelbarrow Kibera. Mnakubaliana na mimi? Baba ni engineer. Wheelbarrow inatupea kazi mob sana. Wacha tuanze kuendesha magari.
Mimi nilitembea kwa mtandao, si nilikuwa nimepigwa picha na nani? Si mliniona? Si nilikuwa kwa mtandao? Nilikuwa nimepigwa picha na yeye. Lakini leo, oh! Na siogopi, ndio niko hapa ile ikiniona. Ajue mimi UDA sitaenda tena. Na sitadanganywa tena.
Chama cha ODM kinanuia kujiimarisha na pia kudhibiti ngome ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Yusuf Farah, Darubini.